الله الرحمن الرحيم. أحييكم في هذا اليوم المبارك يوم الجمعة.
Aliyekuwepo mbele yetu hapa ni ndugu yetu msemaji rasmi wa Wizara Shuuni Islamia bil Mamlaka Al-Arabia Saudia, wizara inayojihusisha na masuala yote ya dini ndani ya nchi ya Saudi Arabia. Anawashukuru sana siku ya leo tukufu, siku ya Ijumaa, wote tumejumuika hapa katika kuwahamasisha ndugu zetu Waislamu
Stop.
kuja
ترفع الصوت.
Aiyo.
kufika kuhudhuria siku ya Jumapili kesho kutwa tarehe 23 pale uwanjani kushuhudia mashindano makubwa kabisa duniani ya kuhifadhisha Qur'ani tukufu ambayo yanasimamiwa na Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'an Tanzania na yanafadhiliwa ufadhili uliotukuka kabisa na nchi ya Saudi Arabia chini ya uongozi wa Al-Malik Salman ibn Abdul Aziz, mfalme wa Saudi Arabia, na Sumu Wali al-Ahd Muhammad bin Salman. Kwa hiyo anawashukuru sana na anasema hizi ni moja katika juhudi za wizara, juhudi za nchi ya Saudi Arabia kuifanyia khidma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kueneza mafunzo ya Qur'ani tukufu, kuendelea kutengeneza jamii tofauti za Waislamu nchi mbalimbali. Hizi ni moja katika juhudi ambazo wanafanya na wanafurahi sana kushirikiana na sisi wa Tanzania katika kuitukuza na kuienzi kitabu na maneno matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kesho ni siku ya Jumamosi tarehe 22 mwezi wa pili, na kesho kutwa ni siku ya tarehe 23 ndio siku ya tukio letu. Tunawatangazia wananchi kwa ujumla wake mashindano ya kimataifa ya Qur'ani tukufu na tuzo za kimataifa za Qur'ani tukufu zitakazofanyika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa katika siku ya Jumapili hii tulioitangaza tarehe 23 mwezi huu wetu huu wa pili. Tunawaomba Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu tushirikiane katika tukio hili, tukio linalolenga kuhamasisha jamii kushikamana na Qur'ani ili maadili mema yaweze kupatikana, tukio ambalo linaloweza likaleta faida nyingi sana ya kimalezi kwa vijana wetu wanaokuja. Hafla yetu au musabaka wetu safari hii una mambo mengi sana. Miongoni mwa jambo kubwa ni kumpata kiongozi wa Waislamu duniani, Imamu Sheikh Abdallah Buaijan, imamu wa kutoka katika Masjid Nabawi Sharif. Tunaye na tutakuwa naye siku hiyo kama mlivyomuona amefika leo hii hapa, na muda mchache huu ataenda kuswali salatul Jumaa katika msikiti wa Muhammad Sadis pale Bakwata. Tunaye imamu huyu amekuja maalum kwa ajili ya kuzishamirisha na kuzipa sura nzuri tuzo zetu hizi za mwaka huu insha Allahu Taala. Lakini tuzo zetu zimepambwa na faida nyingi ambazo watakazozipata wale watakaohudhuria katika mashindano haya.
Rahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Hamis Tembo, msemaji wa mashindano haya ya kimataifa ya Qur'ani na kuhifadhi na kusoma Qur'ani tukufu ambayo yanaandaliwa na Taasisi ya Tuzo za Kimataifa chini ya Taasisi ya Kuhifadhisha Qur'ani nchini Tanzania chini ya Sheikh Othman Ali Kaporo. Kwa nafasi yangu ya usemaji tayari niseme kwa hakika muda mrefu tumekuwa tukipita maeneo mbalimbali, matangazo, kila mmoja ni shahidi juu ya tukio la tarehe 23 mwezi huu wa pili, siku ya Jumapili katika uwanja wa Mkapa. Lengo ni lile lile, tuko hapa kwa ajili ya kuwaeleza Watanzania kwamba mgeni wetu ambaye tulikuwa tukimsubiri kwa hamu, ambaye tumemtangaza kwa muda mrefu kama mgeni wetu maalum, amekwisha wasili nchini Tanzania kama mlivyoshuhudia, na leo siku ya Ijumaa atakuwa na ziara katika baadhi ya maeneo, lakini kubwa ni kutoa hutuba na kuswalisha katika msikiti wa Muhammad wa Sita pale makao makuu ya BAKWATA Taifa. Kwa hiyo uwepo wetu hapa ni kuwahimiza ama kuendelea kusisitiza kwamba karibuni kwenye jambo hili kubwa kabisa ambalo kila mmoja anapaswa kuja kulishuhudia. Na zawadi kama zilivyoahidiwa, bado msimamo wetu ama taarifa yetu ni kwamba zawadi ziko pale pale. Na kwa kuwa mimi ni msemaji wa mashindano ya Qur'ani, Tunaye vile vile msemaji wa wasemaji, mwenyekiti wa wasemaji wa vilabu vya mpira nchini Tanzania, ndugu yetu Ali Shabani Kamwe, naye sasa atakuja kwenye mlango wa kututhibitishia juu ya zawadi. Ni zawadi gani ambazo zitatolewa? Basi hili ndio eneo lake baada ya salamu na yeye kusisitiza juu ya jambo lile lile ambalo tumewaitia Watanzania. Mimi niseme asanteni kwa nafasi yenu ndugu waandishi wa habari. Tukutane tarehe 23 mwezi wa pili ndani ya uwanja wa Mkapa kwa ajili ya jambo hili. Mgeni wetu ambaye tulikuwa tukimsubiri kwa hamu, ambaye tumemtangaza kwa muda mrefu kama mgeni wetu maalum, amekwisha wasili nchini Tanzania kama mlivyoshuhudia, na leo siku ya Ijumaa atakuwa na ziara katika baadhi ya maeneo, lakini kubwa ni kutoa hutuba na kuswalisha katika msikiti wa Muhammad wa Sita pale makao makuu ya BAKWATA Taifa. Kwa hiyo uwepo wetu hapa ni kuwahimiza ama kuendelea kusisitiza kwamba karibuni kwenye jambo hili kubwa kabisa ambalo kila mmoja anapaswa kuja kulishuhudia.